Kama ilivyo ada, huwa tunakujuza yale yote ambayo yanakuwa yanaendelea kutufikia hapa mikononi mwetu kuhusu wasanii, yani nani kafanya nani, nani kafanya nini, hivyo na hivyo, mambo mengi ambayo wanakuwa wanaendelea kuyafanya katika mzunguko wao wa maisha ya kila siku, lakini katika mzunguko wao wa muziki wao wa kila siku. Na kama unavyojua sasa hivi wasanii wamekuwa na mapartners wengi, unakuta msanii mmoja ana urafiki na msanii mwingine, lakini mwingine anaamua kufungua lebo yake ambao anakuwa anaendelea kusajili wasanii wapya ambao wataendeleza kuzalisha muziki mzuri na kuendelea kuzalisha mafans. Na kama unavyojua wasanii huwa wanagombania mafans kwa namna yoyote ile, yani mtu anafanya njia yoyote ili mradi tu apate mafans ili aweze kufika level za juu katika masuala yake ya Bongo Flava au masuala yake ya kimuziki kabisa. Na sasa hivi kumekuwa kuna lebo ambazo zina trend sana kibongobongo, lakini pia zimekuwa zinashindana kwa namna moja ama nyingine. Yaani mwingine akifanya hichi, basi na lebo nyingine inaamua kufanya kitu ambacho kitalipiza lile ambalo lebo hii imefanya hivyo. Kubwa zaidi hapa namzungumzia Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Kama unavyojua, Diamond Platnumz ana lebo yake inaitwa Wasafi, lakini pia Harmonize ana lebo yake inaitwa Konde Music Worldwide. Kipindi cha nyuma hapa Harmonize alimtambulisha msanii wake Ibra TZ, lakini pia kabla yeye kumtambulisha msanii wake Diamond Platnumz aliweza kumsajili Zuchu ambaye sasa hivi ni msanii ambaye ana trend sana, lakini pia amepokelewa kwa kiasi kikubwa sana na mashabiki na wengi wanasubiri kuona je, ataweza kuendelea katika kasi hii ambayo ameanza nayo, kwa sababu wengi walikuwa hawaamini, lakini wengi wamemwamini. Sasa baada ya siku kadhaa mbele, Harmonize naye akaamua kumtambulisha msanii wake ambaye anaitwa Ibra TZ. Ibra TZ naye amepokelewa kwa namna ya tofauti, na kama unavyojua hawa wawili ni lebo ambazo zinashindana sana katika masuala ya training na katika masuala ya kutafuta njia kila mtu aweze kufika katika nafasi za juu katika masuala ya Bongo Flava. Sasa leo hii bwana anaonekana kama vile Diamond kutaka kutoa kitu, kwa sababu kama unavyojua tangia Harmonize aweze kutoka pale WCB aliweza kutafuta mameneja wapya, kwa hiyo yupo chini ya management nyingine kabisa. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz yeye anaye mameneja wake wa siku zote. Kuna Sallam SK pale, Mendes, lakini pia Babu Tale na wengine wengi ambao huwa wanamzunguka kwa ajili ya kumanage kazi zake kwa ujumla. Sasa leo bwana ni happy birthday ya Sallam SK aka Mendes. Ni mtu ambaye alipata pia matatizo ya kupata maambukizi ya virusi vya corona, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliweza kumjalia na akaweza kupona, na sasa hivi afya yake inaendelea vizuri sana. Lakini katika leo siku yake ya siku ya mfano wa kuzaliwa, Diamond Platnumz ameamua kuongea vitu ambavyo vinaonekana kama ni madongo ambayo yanamchapa Harmonize kiuhalisia, kwa sababu sasa hivi Diamond Platnumz hashindani kabisa na Alikiba, kwa sababu yeye mwenyewe alishasema kwamba naamini Alikiba anahitaji kitu kama ninachokifanya mimi, na mimi pia nahitaji kitu kama ambacho anakifanya Alikiba. Tutaendelea kushindana kwa namna yote vile, na kama unavyojua sasa hivi watu wanajuaga kwamba Alikiba na Diamond Platnumz ndio watu waliokuwa na beef sana, lakini kwa sasa hivi beef limebadilika. Harmonize na Diamond Platnumz ndio wasanii ambao wana beef hasa la kimuziki, lakini pia kama vile hawaelewani kutokana tu na wenyewe mambo yao ya hapa na pale, na kitu ambacho kilipelekea labda Harmonize kutoka WCB na vitu kama hivyo. Lakini unaonekana kama vile Harmonize kuwa anafuata nyayo nyingi sana za Diamond Platnumz ambazo huwa anazifanya. Kwa mfano Harmonize, Diamond Platnumz anaweza akafanya kitu, lakini Harmonize pia akafanya kile kitu ambacho kinafanana na cha Diamond Platnumz ambacho amekifanya. Ni kitu ambacho kinakuwa kinazua watu maswali mengi sana, hasa mafans, na kuanza kujiuliza, kwa hiyo Harmonize kwamba amekosa njia yake tofauti kabisa ya kuweza kufuata nyayo au kutengeneza njia yake ya kutengeneza brand yake tofauti, tofauti na kuanza kufuata nyayo ambazo Diamond akifanya hichi basi naye anafanya hichi. Lakini kwa wakati mwingine inaweza ikawa ni moja ya njia ya yeye kuendelea kufanya vitu vyake na kuona kwamba ni njia sahihi ya yeye kuendelea kutrend na watu wengi kuendelea kumjua na asishuke kiwango, kwa sababu anaposhuka kiwango wengi wataanza kuongea kwamba unaona tulisema akitoka WCB lazima ataanguka. Kwa hiyo inaweza ikawa kwamba ni moja ya njia ya yeye anaona kwamba nikifanya hichi kitu huenda na mimi nikaendelea kupiga hatua katika masuala yangu ya muziki. Yani inamaanisha kwamba anaona kwamba nikiiga kile ambacho kitu anakifanya Diamond Platnumz basi naweza nikafanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Japokuwa mashabiki wengi wamekuwa hawapendezeshwi na hicho kitu, lakini You never know kwamba huenda yeye kwa upande wake anaona kwamba hichi kitu is right. Lakini sasa leo hii katika happy birthday ya Sallam SK aka Mendez, Diamond Platnumz ameweza kuposti katika Instagram account yake na kuandika maneno ambayo inasemekana kwamba ni dongo la moja kwa moja kwa Harmonize kama nilivyokuambia. Lakini pia kipindi cha hapa karibuni kuna maneno mengi yalitokea kwamba eti Sallam SK anataka ajitoe Wasafi, kwamba hataki tena kufanya management na Diamond Platnumz, kwamba hataki tena kitu chochote kuhusiana na Diamond Platnumz. Kuna vijimaneno vilizuka ambacho hata yeye mwenyewe Sallam SK aliingia katika IG yake na kusema kwamba mtaongea sana, lakini pia mtazungumza mambo mengi sana, sisi hatuwezi kuachana kwa sababu tumetoka mbali. Umeona? Kwa hiyo hii pia moja ya posti ambayo ameiposti leo hii katika happy birthday ya Salam, yani Diamond Platnumz, inaonyesha kabisa kwamba wawili hawa kamwe hawawezi kuachana. Hata watu wafanyaje, maneno yatakuwa mengi, lakini wao watakuwa pamoja kabisa. Posti ambayo ameiandika katika Instagram account yake Diamond Platnumz anasema kwamba the difference between us and them is that we do it for person because we are born to do it. Well, while they do it to provide a point, then adding losing because of copying everything. Umeona hapo? Yaani umeelewa kitu kama hicho kwamba the ending losing because of copying everything, kwamba yani wenyewe walizaliwa kwa ajili ya kufanya hichi kitu, na ndio maana watu wengi wanakopi kila kitu kutoka kwao. Kwa hiyo yani ni tofauti walionayo na watu wengine, kwamba different between us, yani kwamba sisi tupo tofauti na watu wengine, kwamba hichi kitu sisi tulizaliwa ili tukifanye, na ndio maana watu wengi wanakopi na kupesti vitu vyetu ambavyo tunavifanya. Basi akasema kwamba happy birthday Don Mendez, Sallam SK, mwanzo mwisho mpaka dunia nzima iongee Kiswahili na ielewe nini maana ya Bongo Flava. Kwa hiyo hii ni moja ya posti ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiposti katika Instagram account yake, na inaelezea kabisa dhahiri shahiri kwamba wenyewe wapo tofauti na watu wengine, na walizaliwa kwa ajili ya kufanya hichi kitu, na walizaliwa kwa ajili ya kuikuza Bongo Flava nchini Tanzania. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanaiga na wanakopi vitu vingi kutoka kwao. Kwa hiyo hiyo haiwaumizi kichwa kwamba wenyewe walizaliwa kwa ajili ya kutengeneza mambo makubwa katika Bongo Flava, na amesema kwamba watasubiri sana watu, yani hivyo watu wataongea Kiswahili na wataelewa nini maana ya Bongo Flava na wataifikisha mbali. Kwa hiyo hili ni moja ya dongo ambalo ameweza kutupiwa Harmonize kutokana na kuonekana yeye kukopi vitu vingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz, na mashabiki ni kitu ambacho hawakipendi hata katika zile media ambazo unakumbuka kipindi cha nyuma wakati Harmonize alivyotoka WCB alikuwa akiimba nyimbo basi anataja jina la Diamond Platnumz, na ndio maana hata media ambazo zilikuwa hazipatani na Diamond Platnumz zilimkataza hicho kitu ili kwa ajili tu waendelee kupiga nyimbo hizo katika media zao, kwa sababu kadri anavyozidi kutaja jina la Diamond Platnumz anaonekana kama vile bado anamhitaji au bado kama vile anahitaji msaada wake. Lakini baada ya kukatazwa nini hivyo mambo yakawa fresh, na sasa hivi ndo bifu likaanza sasa dhahiri shairi lile la kindakindaki, yani hivyo si unataka na mimi nafanya, kwani ukifanya wewe mimi nashindwa? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo hili ni dongo moja kwa moja la Harmonize kwamba anaonekana yeye kukopi vitu vingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz, kutoka kwa upande wa mtu ambaye alikuwa bosi wake, japo na yeye pia alikuwa anatupa vidongo dongo fulani hivi, lakini kama vile sasa hivi kapungua. Sasa tunasubiri kwamba je, ataendelea, kwamba hichi kitu kitaendelea, kwa sababu mwenzie kashamuona kwamba yeye anakopi vitu vingi kutoka kwake, lakini bado anahitaji sana vitu vingi kutoka kwa Diamond Platnumz, na ndio maana anakuwa anakopi. Hayo ni maneno jamani ya mashabiki pamoja na hii post jinsi inavyojizungumzia. Unajua mtu anavyosema kwamba wanakopi everything kutoka kwetu, kwamba na tutawaonesha kwamba nini maana ya Bongo Flava na bado ataendelea kutufuata. Yani anakuwa anawachoma wale wahasimu wake ambaye siku zote wamekuwa wakishindana katika kazi. Kwa hiyo hii ni moja ya dongo ambalo Diamond Platnumz ameweza kumtupia Harmonize. Sasa kwa upande wako wewe shabiki wa WCB au shabiki wa Konde Music Worldwide, hivi unalichukuliaje swala hili? Bifu la Harmonize pamoja na Diamond Platnumz likiendelea linaweza likazaa kitu gani kwa mtazamo wako wewe? Na je, unafikiri ni kwa nini Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe huu kupitia siku ya mfano wa kuzaliwa wa meneja wake Sallam SK kupitia Instagram account yake, kwamba aliona kwamba ndo ujumbe utafika vizuri, au ni moja tu ya mapendekezo yake ili kuonesha kwamba wao wawili, yani yeye na meneja wake, yani wapo pamoja na hawawezi kuachana? Dropisha comment yako hapo mfuatiliaji wa Jicho la Uswazi, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata habari zote kwa urahisi zaidi. Langu jina ni Nuru Mangi na kuaga, bye bye.